Maana nilikuwa na problem watu wakiwa wanakataa sadaka ya Rais Ruto. Si kwamba ni rafiki yangu. Saa zingine mtu rais ametoa hivyo kwa ajili ya nchi yake. Aende atoe wapi? Kwa mganga? Atoe kwa mganga? Hata akitoa pesa ya serikali, atoe sadaka kwa Mungu, ameharibu. Si nyinyi mnatoanga pesa za biashara zenu mnatoa kwa Mungu? Sasa kama mtu ni rais na ako na magari 50 kwa barabara inampa escort, akatoa shilingi milioni 20 kwa Mungu, ameharibu. Jameni, Mkenya. Mkenya yule mtu ambaye hawezi kumpigia kura ni Yesu Kristo peke yake. Baba, umeelewa? Sadaka hazifanani. Unaweza kuketi hapo ukatoa sadaka milioni 2 ya Kenya. Mtu akasema, PASTOR EZEKIEL alipelekewa sadaka milioni 2 ya Kenya. Hii, yule ndugu anajua alipata milioni 20 kwa contract aliyofanya. Hii ni tithe, hata sacrifice hajatoa. Lakini kwa sababu unasikia watu wanaongea ongea milioni milioni, unafikiria ni nyingi. Si uangalie na kile ambacho Mungu alikupa uone ni ngapi. Watu kama hawataki kutoa mamilioni, toa kwa fujo, unatoa kwa ajili ya maisha yako, nyumba yako, jamii yako. Ye kama anaona akimtolea Mungu amepoteza, si aache, si apelekee mganga. Unanisikia? Lakini nchi yenyewe inachomeka, haujui hata rais alikuwa anatolea Mungu jia nini. Wewe anamwambia Mungu, nakutolea hii sadaka, tuliza amani, lete amani kwa nchi yangu, si ndio? Ulikuwa unataka atoe shilingi 50,000 ndio Mungu amsikie. Watu wanaofikiria Mungu ni mjomba. Nyinyi wa Kenya, wacheni hizo vituko. Nipeni nafasi na hii kamera. Wacheni hizo vituko wa Kenya. Pigeni siasa huko, msilete siasa kwa kanisa. Mumeanza sasa kugonga kanisa mawe. Mungu akiamuka, mtajificha wapi? Na kuonya Kenya. Na kuonya Kenya. Fanya siasa, piganeni huko nje. Piganeni huko nje. Nyumba ya Mungu, mahali tasa anafunguliwa, kansa inapona. Chukua mawe na rungu, weka kando. Mungu akija na rungu kuchapa watoto, hamutaamini. Hamutaamini. Kanisa si bunge. You are going too far. Not because of new life. Fanyeni hizi vituko, but get out of church. Number one. Number two, pastors, keep politics out of church altar. Mnasababisha vijana wanadharau madhabahu. Keep politics out of church altar. Mikutano iwe huko huko kwa Mungu, maabudu, maabudu, maabudu. Awe kiongozi, awe nani, aje abudu Mungu. Akipewa nafasi asalimie watu, asalimie watu. Tuabudu Mungu. Please, please, please. Sisi vile tuko hapa, haujui tulipigia nani kura, tulichupigia nani, na sote hatuulizani wewe ni wa nani. Sisi sote ni wa Mungu. Please spare us. Spare us of politics. Itisheni mikutano, mtangaze siasa, lakini kwa madhabahu ya Mungu. Jameni, jameni, jameni. Mnasababisha vijana wanaingia kwa laana ambao hawatatoka. Utaona tu wanapiga kanisa mawe mawe, alafu Mungu anakuja kupiga kizazi, a generation. Sikudanganyi. Tumezaliwa tukampata huyu Yesu akiabudiwa.
Tumezaliwa tukampata anafanya miujiza, si ndio? Leo chukua mtoto wako ama bwanako ama mke wako aende apige hiyo madhabahu, apige tu, alafu Mungu aseme this generation imedharau madhabahu yangu, then he comes. Who will intervene? Ikiwa madhabahu ya kuintervene, kwanza sisi wenyewe viongozi tumeichafua na siasa. Siku hizi watu hawaji kanisani kusikiza injili, wanakuja kanisani kwa sababu kuna mwanasiasa fulani amekuja hapo, tusikie atatuambia nini. Naongea ukweli? Hapana, hapana. Mwanasiasa aandae mkutano wake, awe ni rais, awe ni deputy, awe ni nani, waandae mikutano. Hata ni mimi kama ni siasa niandae mikutano nje, lakini kwa Mungu tuje tumwabudu Mungu, tuje tumwabudu Mungu, tuje tumwabudu Mungu. La sivyo watu watadharau kanisa. Please, please, ninaweka hili neno hewani. Ambieni watu wenu, hata kama watu wanadharauliana, wanachukiana, keep off church, keep off the altar of God. Toka hapo. Najua mtanitukana, lakini nakuhurumia. Najua utanitukana, unatuambia nini wewe, wewe, nyinyi tu ni vile vile, ni wale wale. Najua, lakini nakuhurumia. Kwa muda mchache nimeishi, tafadhali mkosane, lakini nje. Kwa Mungu, hata kiongozi fulani akija kuabudu Mungu, mpe nafasi ya abudu Mungu, akimaliza atoke aende zake. Mtafute huko kwake. Msifanye hizo vituko tafadhali. Unaona hizo nguvu uko nazo, unaweza kulala kwa kitanda muda mrefu sana na haukufi. Mungu akiamua kuchapa kizazi, I just thought it wise to help somebody. Usifikirie mtu akiwa ameketi hapo anaabudu Mungu analia machozi ni mjinga. Mungu si mjomba. This thing hurts me. It hurts me. Ijapokuwa sisi wachungaji tumechangia. Sisi ndio tumekoroga hawa vijana. Hakuna mahali pa kuwalaumu. Hakuna, ni sisi ndio tumewakoroga. Leo tunasema A, tunasema B. Ni kweli lakini. Sasa mahali ambapo kuna kongamano ni church. Please, please, please. Niweke hivi. Niweke hivi. Kenya unakuja kupigwa. Kile ambacho nazuia ni hii. Kenya unakuja kupigwa. And the generation inakuja kupigwa. And nobody will stop it. Kumbukeni, mimi niliwaambia na kila wakati nikiwaambia haipiti. You've gone too far to provoke God on his throne, in his own altar and throne. You've gone too far. Now he will come, and he is not far, to defend his own altar. Utajua Kenya ni ya Yesu, sikufichi. Na ikifanyika tutafunga mdomo. Hakuna siku huwa naongea ikishafanyika. Kumbukeni wakati niliwaambia hizi kelele kelele zitaisha, si tumetulia? Ni hii tu, lakini kumetulia, watu wanasonga. Hii mnayofanya hii, lilieni watoto wenu, nyinyi wa mama na wa baba, lilieni watoto wenu. Na akija kupiga, utafunga mdomo, utafunga macho, utatamani usisikie, utatamani usione. And nobody can stop him.
Do whatever you do, but keep off God's premise. Lakini najua nitapata matusi kwa TikTok. I will keep quiet. It is in the air. It is a prophecy in the air. Wait. One thing can save you. Ukipata mahali unaweza kurepent, nenda ukarepent. And repent for your children. Lakini ukisema mimi mtoto wangu hakuwa hapo, subiri. Juzi nikiongea na Apostle Ng'ang'a, nilimwambia leo ninaiweka hivi, si niongee tu. Apostle Ng'ang'a aliniuliza, what is it that you know that we your fathers don't know? Apostle Ng'ang'a, utanipa ruhusa niongee? Akaniambia, what is it that God is telling you that we your fathers don't know? Nikamwambia, baba, kuna kosa tunafanya na tunafanya kama wazazi wachungaji. Sisi wazazi wachungaji tunakosea kizazi hiki, tunakosea hawa vijana. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia, kwa nini tunakuwa kinyonga? Kwa nini tunakuwa kigeugeu? Saa hii tunaambia vijana hii pesa ni ya uwizi, si ndio? Lakini 2022, 2021 huyu rais alikuwa deputy, alituletea sadaka kwa makanisa yetu, kwa Catholic, Anglican, CPK, ACK, tulipokea, tulimuita mwizi. Sasa leo amekuwa rais, ameleta tena na tumekosana na yeye, sasa tunamuita mwizi. Ikiwa umekosana na yeye, kwa nini umuite mwizi? Sababu mtoto atasema huyu kiongozi ni mwizi, si ndio? Na ukasema chukueni hiyo sadaka mrudishe, ni ya wizi. Yule kijana anasema ehe, ni ya wizi, na haumkumbuki kuna zingine ulichukua, haumwambii. Sasa yeye anaenda kuchukua pesa zake za wizi, anatetea pesa zake, na mnamwambia vijana mjitetee, si ndio? Yeye hajui mambo mengi, haujamfundisha heshima ya madhabahu. Wewe ni babake, umedanganya. Sababu juzi ulisema nyingine, leo umesema nyingine. Mtoto wako ameenda kukosea, Mungu anakuja kutetea madhabahu yake. So nikamwambia Apostle Ng'ang'a, juzi walikuwa wanapiga Jesus Winner, ilibidi izuiliwe na polisi, si ndio? Si ndio? Haya, nikamwambia mnaweza fikiria ni Jesus Winner, it will be a virus. Jana ilikuwa ni PCEA, si ndio? Sasa wale waliokuwa wanafikiria ni Jesus Winner, nao sasa imeenda kwingine, na yule mwingine wa Anglican anafikiria haitafika kwake, na yule wa Catholic na yule wa New Life anafikiria haitafika kwake. Na sisi tumedanganya vijana wetu, sasa wanaingia kwa kitendo ambacho kitawaletea madhara. Nikamwambia baba, sisi wazazi wa kiroho yatakikana tuombe watoto wetu msamaha na tuwaongoze kwa njia inayofaa. Na wachungaji tuache kuwa vigeugeu. We kama ulikuwa unafikiria ni Jesus Winner, sasa nyingine inapigwa huku, na ukifikiria ni hiyo nyingine, nyingine itapigwa tu, na hata hiyo yako pia itapigwa. Na unaingiza watoto wako kwa dhambi, unawaambia hii ni ya wizi na ile nyingine si ya wizi, na mtu ni moja, hii maji ni baridi, ile nyingine si baridi. Nikamwambia baba, mimi nakuomba msamaha, umeniuliza hilo jambo linaniuma. Hichi kizazi kinapotea kwa sababu ya sisi self interest. Sababu hautaki mtu, unasema hiyo yake ni mbaya, na juzi ulikuwa unamtaka, unasema ni nzuri. Naongea uongo, lakini ni ukweli. Inauma, lakini ni kweli. I'm not a politician mimi, na siendangi mahali bila kuitwa. Lakini tukipoteza hichi kizazi, kitakapopigwa, huyu kijana ako high school na huyu mwingine akipigwa, utaambia watu nini?
Ndio uende bishop, uende ufanye matanga. Nikuulize swali la pili. Ikiwa kiongozi wako hawezi toa sadaka ya maana kwa kanisa, ataokoaje nchi? Aende kwa mganga? Sisi ni nchi gani hii? Nani ametufanya hivi? Politics has become more supreme than even God himself. We can destroy anything, even the church of God, provided politics runs in our blood. Hapana. Turudie Mungu, tuache hizo vituko hazifai. Turudi tuabudu Mungu, tukae nje ya siasa, tuabudu Mungu sisi. Nyinyi wachungaji mkiwa mnasema wanasiasa wanapiga kelele kwenye madhabahu, kwani wanasiasa walichukua microphone wenyewe? Si mliwapatia? Sasa kwa nini mnasema hamtaki sasa waongee kwa kanisa? Kwa nini mliwapatia? Kigeugeu. Wewe ni kinyonga. Juzi ulimpa, leo unaweka sheria. Hakuna siasa hapa, na juzi ulimpatia. Kama unajua siasa na kanisa hazifanani, kwa nini wewe ukaingiza hiyo? Watoto wetu hawa watajifunza nini? Hii nchi inachomwa na siasa. Jamani, si kanisa libakie neutral. Kanisa libakie ambayo itaweza kusimama na Yesu Kristo. Hapana. Juzi mlikuwa mnafikiria ni Jesus Winner. Jana ni PCEA. Kesho ni gani? Na mshafundisha watoto wenu kwamba kanisa si kitu. Na unasema sasa Gen Z ni mbaya. Gen Z si mbaya. Mtoto umleavyo ndivyo, si mbaya. Wao wanakuuliza uongozi iko wapi? Muongozo ni nini? Mimi tu nauliza swali. Kwani makahaba huwa watoangi sadaka kanisani? Wezi huwa watoangi sadaka kanisani? Kwa nini mrudishe ile? Wanafiki. Mlijuaje ni ya wizi? Ulijua mahali ilitolewa? Hapana. Wachungaji tuache kuwa wanafiki. Tunapotosha hawa watoto. Haifai. Wewe nani pastor hapa? Huko kanisani kwako washirika wakitoa huwa unauliza umetoa wapi? Huwa unauliza umetoa wapi? Uko na register mahali sadaka zimetoka? Na wale ambao wamesomea hiyo theolojia yote ndio sasa wanaharibu. Nani ataongea? Hakuna. Nchi inapotoka tu, inapotea tu tukiona hivyo. Hata kama tuko na umri mdogo hatutanyamaza. Hapana. Hata sisi mtuachie nafasi tuhubiri Injili, tuongoze hii kizazi irudi kwa Yesu Kristo, itoke kwa siasa. Sisi hatuegemei upande wowote. Hatuegemei upande wowote. Ungeniambia nishaleta mwanasiasa hapa ameongea. Hatuegemei. Ni Ezekiel kama alisema hii madhabahu hakuna politics. Ushawahi kuona mwanasiasa hapa? Mwanasiasa ashawahi kushika microphone hapa? So hakuna siku nasema nafungia wanasiasa, ilifungiwa tangu mwanzo. Wakija kuabudu, abudu Mungu aende nyumbani. Ndiposa huyu mdogo aheshimu madhabahu, huyu mkubwa anajua hapa ni kwa Mungu. Sasa wewe ushapeana microphone kwa wanasiasa, leo ndio unakuja sasa tumepiga marufuku. Acha, si nzuri. Ni heshima tunapeana, lakini jameni, sasa hata sisi pia ni kizazi, msituvuruge vuruge hivi tukakwama. Mnaweza kutuvuruga vuruga hivi na mlituzaa tukakwama. Sikilizeni kizazi changu, Mungu si mwanasiasa.
Na Mungu hana siasa. Turudi kwa Mungu na tumtumikie Mungu. Hii nchi ni yetu sote. Kukiharibika watu huwa wanaenda kwa Mungu. Na mkiharibu kwa Mungu mtaenda kwa nani? Unajua ni kwa nini vijana wanaharibu kwa Mungu? Mchungaji ni kigeugeu hivi leo kesho hivi. Sema huyu anasema nini? Hebu imagine deputy president ama president haendi kanisani, ataenda wapi? Si unajua sasa? Si unajua? Na utajua kama ameenda kwa mganga. Saa hizi Kenya ni makosa kupiga picha na former deputy president, ni makosa kupiga picha na deputy president, ni makosa kupiga picha na president. Ni kweli lakini sasa hiyo ni nchi gani? Tumrudieni Mungu. Amen. Lakini hii barabara naona tukipigwa, au watoto wenu au watoto wetu tunawadanganya, naona wakipigwa. Ni sisi ndio tunakosea. Lakini kupatikane a voice of reasoning, hata kama ni ngapi. Unajua sauti ya reasoning, saa zile watu wote wamepotea, huwa hakuna mtu anasikia. Wanasema kwenda huko, kwenda huko, wewe pia ushapewa pesa, kwenda huko. But there must be a voice of reasoning. Let us keep off politics. Let us worship God. Baba, asante kwa swali lako. Sometimes huwa inabidi tusaidie. Sababu usipoongea nani ataongea? Unajua unaweza kusema mimi sitaongea, mimi sitaongea, mimi sitaongea, mimi sitaongea, mimi si wao. Utazama na wao. Nani anasaidia watu? Huyu ameketi hapa anasikiza Mungu. Uko na miaka mingapi? 15. Wewe uko na ngapi? 26. Wewe uko na ngapi?
22.
22. Ushawahi ona Mungu hapa akiponya watu?
Ndio.
Hebu imagine huyo Mungu tuharibu kwake, atatubakisha kweli? Lakini sasa sisi ndio tunawakosea nyinyi. Mimi silaumu Gen Z, silaumu. Sisi ndio tunawakosea. Leo twasema hii, kesho twasema kile. Leo twasema hii, kesho twasema ile. People are just opportunistic. They want to take advantage of the youth. Wakiona you are a force to reckon with, sisi ni wenu, sisi ni wenu. Unajua ni kwa nini sijawahi waandalia ibada? Sababu singetamani ionekane I take advantage of you. No. Let it be at the right time. Lakini mtoto wangu inaniuma. Saa hii mnatamani Mungu, mnajua Mungu, mnakesha hapa. Alafu msikie Pastor Ezekiel pia ameanza vituko vingine. Leo ni huku, kesho ni huku. Hapana. Mimi sikieni injili hii ninaowahubiria. Siasa itakuja, itaisha. Lakini Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Msipigane kwa sababu ya msingi wa siasa. Mpendane milele na msiwe na ukabila. Hiyo ndio injili yangu. Nikianza kuongea hapa mnaweza kunyamaza. Ninyi mnagongwa kichwa huku, kichwa huku, akili huku, akili huku. Mnaoana bure. Nikiwaambia ukweli wajua hata mnanyamaza hapa. Hawa viongozi mnaopigania hawajawahi fanya kazi pamoja. Hawatawahi fanya kazi pamoja.
Tafanya.
Mnapigania nini nyinyi? Wewe umesikia watoto wao wameenda kupigania wazazi wao? Umesikia watoto wao wameenda kupigania wazazi wao?
Pana.
Huyo unayeenda kumpigania ni babako?
Hapana.
Ni mjomba wako?
Hapana.
Mkishikwa mkienda huko jela, wengine wamepigwa risasi. Umesikia wake amepigwa risasi?
Hapana.
Kwani wake wanaishi mbinguni, nyinyi mnaishi dunia hii?
Hapana.
Akirudi tena aanze kufanya kazi na huyu ambao unampiga, utaenda kumpanguza machozi. Wajua laana umebaki nayo.
Ndio.
Mtu ananielewa? Lakini angalieni tu, alafu muishi kama nchi. Tuombe Mungu atupe viongozi wazuri, na wale wanaoongoza Mungu aweke roho ya utu ndani yao, waongoze vizuri. Maandiko yanasema ombeeni utawala wote ili muishi kwa amani. Sawa? Wanangu, msipoteze wakati. Nikwambie story. Mamangu alikuanga mwanasiasa. Alikuwa anagawia watu chumvi ndio waende wapigie wanasiasa kura. Mamangu amezeeka akiwa maskini. Alitembea usiku tu, mpigieni huyo ndiye, kumbe ni hongo ya chumvi. Tena mwingine, tena mwingine. Mimi nikazaliwa tena nikaambiwa siasa ndio hiyo. Babangu ana watch, anasikiza BBC, shortwave ya BBC. Mimi nakaa hapo tu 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 tu, this is BBC London. Nakaa hapo, unafikiria siasa ni kitu haileti unga, haileti chochote. Unakasirika na yule umekasirika anaenda kufanya kazi na yule ulikasirika naye, kesho wameachana tena anafanya kazi na huyu, wewe ndio umekaa hapo uko na ulcers. Mimi, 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 safari hii, safari hii, safari gani? Umenielewa? We can only fight through prayer and win. We can only fight on the altar and win. Sawa mwanangu, umesikia? Kijana wangu umesikia? Mimi nitafanya kazi yangu ya maombi. Ushauri nimewapa bure, lakini nimefanya kazi yangu ya maombi. Sasa kwa nini umeongea kuhusu sadaka? Viongozi wasipotoa sadaka kanisani watatoa kwa waganga, sikudanganyi. Na wakitoa kwa waganga, mnajua kile kitafanyika. Wanadamu ni kigeugeu sana. Wanadamu, mimi nikiwaambia ukweli mtanichukia. Nasikia tu niachane naye. Hii siasa mnapiga hii, wakati ule wa kura, si mlikuwa mnasema Raila ni mganga? Si mlisema Raila ni mganga? Si ndio? Sasa ni mtakatifu. Si mlisema Rais Ruto ni mtakatifu? Raila ni mganga. Sasa Ruto ni mwizi, Raila ni mtakatifu. Nani amekorogeka akili? Hamtaki sadaka ya mtakatifu, mnataka ya nani? Kwa hivyo inamaanisha wala Rais Ruto hana makosa, Raila hana makosa, na Mheshimiwa Gachagua hana makosa. Ni nyinyi ndio mahali hapa kuna mahali mnakorogwa tu. Si umenielewa? Msameheani, muishi kama mandugu. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Sasa naamini moyo wako imepona. Swali niulize mama. Mpe yule ndugu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi niko na swali moja kuhusu matoleo ya kuvunja madhabahu.
Karibu.
Sababu naamini mahali kuna kuvunja ama ubomoaji lazima kuna kujenga. Mara nyingi umetufundisha kuhusu kuvunja madhabahu inayokuwasumbua nyumbani ama inayotawala maeneo fulani. Sasa kwa mfano tu tunaweza ridhika Nikivunja madhabahu na nione niko sawa. Swali langu ni, kuna hatari ya kuvunja madhabahu fulani na ukose kujenga madhabahu yako itakaye kutawala sasa? Na kama jibu ni ndio, unifundishe kuhusu hizo hatari, na ile sadaka nitatoa sasa ya kujenga madhabahu inaitwa aje, ama nitaipea jina gani? Asante.
Ile nini utafanya hiyo ya mwisho?
Nauliza kama jibu ni ndio, unifundishe kuhusu hizo hatari, na wakati nitaenda kujenga madhabahu, natoa sadaka ya kujenga madhabahu, nitaipea jina gani? Sababu naelewa mafundisho yako kwa makini sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Altars. Altars, they are spiritual. But sometimes ziko na areas of operation. Areas of operation ni kama saizi madhabahu ya New Life is spiritual, lakini inafanya kazi hapa.